Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Hivi kuvaa high heels kwa mwanamke ni tatizo?
Nashukuru sana. Ni tatizo sana kama ni mjamzito au kama ni mtu ambaye ana plani kuzaa baadaye, kwa sababu high heels huwa zinabadilisha mfumo wa uti wa mgongo. Akivaa high heels muda mrefu, uti wa mgongo ambao huwa umekaa kama pia huwa unakaa ndani nje, badala ya kuwa convex unakuwa concave, kitu ambacho mwisho wa siku atapata shida ya disc prolapse au shida nyingine, lakini inayohusiana na spinal cord. Kwa mtu ambaye ni mjamzito huwa ni mbaya zaidi, kwa sababu wakati wa ujauzito ule uti wa mgongo unatakiwa uwe na flexibility kubwa zaidi ya ule wakati mwingine wa kawaida, na ndio maana huwa haishauriwi kabisa mtu mjamzito kuvaa high heels, ingawa kuna baadhi ya watu waliwahi kuvaa wakiwa wajawazito. Baadhi ya wanasayansi walisema sana. Kwa mtu ambaye ana plani kuzaa sasa, ni kwamba kwa yeye kuvaa viatu ambavyo ni virefu itaathiri spinal cord, lakini pia itaathiri position ya kizazi chake. Kizazi cha mwanamke kuna position ambayo inabidi kiwe. Kwa kuvaa high heels kinaweza kuwa retroverted, tatizo ambalo linaitwa retroverted uterus, tatizo linawakumba wasichana wengi sana wa mjini. Inaweza kikageuka ikafikia hatua hata anaposhiriki yale majimaji ya baba hayawezi kwenda through kwenye shingo ya kizazi, yanagonga juu, yanarudi nje, na hatimaye anakuwa hawezi kupata ujauzito. Na hili huwa ni jepesi tu, huwa nawaambia tu wasichana wajitazame. Msichana au mwanamke unapokuwa tayari uko na mwenzio, mmemaliza pale, jitazame. Je, yale maji ya baba yanarudi au hayarudi? Kama yanarudi unayaona ndani ya masaa au dakika chache, elewa tayari shida fulani iko mahala fulani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kama msichana ambaye hazai, hana mimba na hana plani ya kuzaa tena, aendelee kupendeza, lakini ajiandae kupata shida ya disc miaka kadhaa baadaye ijayo. Kwa hiyo akivaa mara moja kama fashion weekend, labda kwenye occasion fulani, halafu akarudi, hilo sio tatizo. Lakini kufanya ndio maisha yake ni mtu wa high heels, no, something is wrong.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.